Ufahamu wa mtu unategemea mazingira, changamoto, mambo mbalimbali anayokutana nayo. Sasa mama anayekaa nyumbani asikutane na changamoto zozote, akaketi, naomba tunitumie lugha mbaya, kama kinda la ndege anayesubiri mume arudi amlishe kinywani. Baada ya muda mfupi na mume wataanza kukimbizana na simu. Yaani simu ndio ajenda ya kwanza. Masikio yanatamani kusikia kila aina ya ujinga, huko alikokuwa alikutana na nani, maana ndio taarifa zilizoko mtaani. Na mbele ya safari na mume mtashindana, kwa sababu mwenzako anapotumika ufahamu wake unakuwa mkubwa. Wewe unapoacha kutumika ufahamu wako unakufa. Na baadaye akikutazama anaanza kuona ni fashion iliyopitwa na wakati, kwa sababu ya uweza wako wa kufikiri, kwa sababu ya uweza wako wa maamuzi, aina ya story ulizonazo. Na mwisho wa safari familia inaanza shida, sio kwa sababu hawana fedha, sio kwa sababu Mungu amewanyima neema, lakini wanaanza shida kwa sababu mmoja aliamua kunyamaza, kuto kujishughulisha.
Fuatilia vipindi vyetu kupitia YouTube chaneli yetu ya KKKT Wazo Hill. Pia usisahau kusubscribe ili kuweza kupata taarifa za vipindi au matukio mbalimbali kutoka KKKT Wazo Hill. Asanteni, karibuni.